Bila shaka uko vizuri sana mwana SNS, karibu sana katika The Postmortem leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Bila shaka siku yako imekwenda vizuri kabisa. Karibu sana ni kuchambulie ngoma ya Alikiba pamoja na Aslay. Ngoma inaitwa Bembea. Mara ya kwanza wakati nimeona zile teaser kwamba Ali pamoja na Aslay wameingia studio kurekodi wimbo wao pamoja, nikawa najiuliza maswali mengi sana, nikawa najenga picha tu, yani kwa sababu wote ni wasanii wakali, wote ni wazuri sana katika uandishi. Ali akiwa ndo kaka wa Aslay, tena kaka mkubwa kabisa, nikawa nasema wow, hii kolabo lazima itakuwa ya moto sana. Na ndo hivyo imetokea, ngoma imetoka wiki hii pamoja na video. Wimbo unaitwa Bembea na hadi sasa tunavyozungumza video yake ina trend namba 1 katika YouTube na imetoka siku ya Jumatano tarehe 4 mwezi wa 9. Ni ngoma ya mapenzi ambayo imewakutanisha magwiji wa sauti, mkongwe na mdogo wake, Alikiba na mdogo wake, na kila mmoja amefanya yake vizuri kabisa. So ni wimbo wa mapenzi kama ambavyo nimesema. Una biti fulani hivi, ukisikiliza unapata ladha za Kiarabu za wanaiziita Oriental, sio? Unapata hizo testi za Kiarabu za pwani. Safi sana, biti moja hivi amazing sana, big up sana kwa producer. Kama ambavyo nimesema, inaanza tu hivi, kuna vibe fulani hivi ya Kiarabu unaipata. Aslay ndio amefungua wimbo kwa kuimba taratibu sana. Anaanza kwa maneno, wapi unawaumizaga niambie tuwakomeshe. Unaona eh? Anamwambia mpenzi wake kwamba wapi bwana huwa tunawatesa, wewe wapi ambapo unajua kwamba wale vidomodomo wambea na nini unawaumizaga, ili tutumie hiyo hiyo njia tuwakomeshe. Yani kama vile kubonyeza ama kuumiza kidonda, sehemu ya kidonda pale unajua kabisa hapa mtu anaumia. So amefungua vizuri sana taratibu, kuna vineno vya hapa katikati katika hii verse yake, kama kuna sehemu anasema we nipende tu, nipe na nyota nitembee. Nimependa sana haya maneno anavyoyatumia kwamba anaonekana anamtegemea sana mpenzi wake huyu, yani amempa mamlaka hayo makubwa kiasi ambacho anasema wewe nipende tu alafu nipe nyota yako nitembee, nitembelee. Kuna sehemu anasema we ni dokta, mimi mgonjwa, ndio maana nikikuona napona. Utegemezi bado unaendelea kwa mpenzi wake. Of course ndivyo inavyotakiwa. Ukiwa na mwanamke inabidi umfanye ajisikie kwamba bila yeye wewe sio lolote. Mwanamke anapenda aambiwe maneno matamu kama haya. Kwa hiyo ni maneno ambayo Aslay anayatumia ambayo ni ya kumjaza mpenzi wake, ni ya kumuonesha kwamba ni mtu muhimu sana katika maisha yake, ni ya kumpa mamlaka kama mwanamke ambaye ndio ubavu kweli wa mwanaume. Na kuna sehemu anasema wanga wanasubiri waone utakavyo ni mwaga. Wanga wanasubiri waone utakavyo ni mwaga. So ameimba hapo na ni nini, lakini ni verse ambayo inaashiria jinsi ambavyo anajivunia kuwa na huyu mpenzi wake, na ni penzi ambalo lina vita sana. Na actually kwa sababu ya mazingira yake kama Aslay ni msanii, anaweza akawa na mpenzi halafu kuna watu wengi sana ambao hawapendi wawe naye. Na hata ukiangalia maisha ya wasanii ndio yako hivyo mara nyingi, au sio? Mapenzi yao mara nyingi sana yanakuwa na mshikeshike. Kuna watu wanataka wavuruge uhusiano wao kwa sababu msanii anakuwa katika demand kubwa sana. Unaona? Sasa nimependa sana jinsi ambavyo Aslay katika video anavyoonekana. Of course video inaonekana sehemu mbili, wako katika hoteli fulani hivi fukwe kama Mbalamwezi pale, au labda White Sand kule, zile hoteli ambazo huwa zipo pembezoni mwa bahari, au Mediterrano kule kwa watu wa Dar es Salaam, au sio? Kwa mikoa mingine labda Tanga, Zanzibar, Mombasa na nini, zile hoteli ambazo huwa zinakuwa pembeni kunakuwa kuna kama bahari. Sasa hiyo ndio location ambayo ameitumia. Napenda sana jinsi ambavyo Aslay anavyoleta vibe za taarabu, anavyotikisa kichwa hivi, anavyojishebedua katika wimbo wenyewe, anavyomuonesha mpenzi wake, anavyomshika mapaja, anavyofanyaje. Nimependa sana kwa sababu Aslay amejiachia mno, amekuwa yeye, safi sana. Yani kuna uswahili fulani hivi ambao unaendana na kile ambacho anakiimba na jinsi ambavyo anavyotamka maneno, kwa mfano kama huba, anavyolitamka huba.
Na unasema kuna sehemu nimependa pia anaposema nitadata ukininyima ulichonacho. Sasa ni kitu gani hiki ambacho atadata Aslay akinyimwa na mpenzi wake? Eti mwana SNS, ni kitu gani hicho ambacho akidata akinyimwa na hicho alichonacho? Kwani kina dada mna nini nyie? Haya, kunasema naridhika na huba lako na kuahidi nitakufa nikija kulikosa hilo penzi lako. Unaona eh? Huba anavyotamka, mahabuba. Napenda jinsi ambavyo anatamka haya maneno. So chorus ni rahisi sana, bembea na kuruhusu ninginia kwenye moyo wangu. Lugha ya picha hii. Sasa imagine mtu akining'inia kwenye moyo wako, si utakufa? Lakini lugha nzito ya mapenzi. So chorus ni ya kujirudia rudia tu, bembea, kuna haya maneno anasema na ni nini. Safi sana, Aslay ameifungua ngoma vizuri sana, imeonyesha ukomavu mkubwa sana katika uimbaji wake. Kuna namna anavyopanda juu, very nice. Alikiba anaingia kwa maneno anasema, ulivyo mtamu raha tele, sukari usiongeze. Unaona eh? Yaani mwanamke ni mtamu kiasi ambacho shikilia hapo hapo, haina haja ya kuongeza, kwa sababu kama ukiongeza itakuwa tabu zaidi. Uzuri unao, ujuzi unao, na shiba mahaba nilegezee. Endelea kusema Bwana Kiba hapa. Umeniweza mtoto wa kishua, shida zangu zote unatatua. So bado mwendelezo ule ule unaendelea wa jinsi ambavyo wanakuwa tegemezi kwa huyu mwanamke. Kile ambacho mwanaume unatakiwa kufanya, umtegemee mpenzi wako, ajione kwamba kama ikitokea umemkosa basi maisha yako yatakuwa mabaya sana. Unaona eh? Kwa hiyo ndivyo ambavyo pia Alikiba verse yake inajenga hiyo picha ya kumfanya mwanamke ajisikie kama yeye ndio malkia, yani yeye ndio mwanzo na mwisho, alfa na omega. Na kama ambavyo anasema mtoto akishua mambo mazuri, mashallah, shida zake zote anazitatua. Na kuna sehemu anasema kile kile ambacho pia alikisema Aslay kule, kutokana na maisha haya ya mastaa. Na wakati mwingine wanaimba true story. Ukiangalia hivi karibuni Ali amekuwa katika headline, wengine wanasema kwamba ndoa yake imevunjika. Unaona, kwa hiyo hiki ambacho wanakiimba, kwa mfano kama mstari huu unavyosema, usisikilize wapambe we nipende nikupende. Wapambe wataongea sana, lengo lao mara nyingi ni kuona kwamba mmeachana, sio? Kwa hiyo anamsihi mpenzi wake asisikilize wapambe, tuifiche hiyo siri, tusioneshe dhahiri. Huu mstari pia Aslay ameusema huko juu. Kuna baadhi ya mistari ambayo ni kama bridge fulani hivi kabla ya chorus, ambapo kila mmoja ameyaimba. Kwa mfano haya maneno kwamba tuifiche hiyo siri, tusioneshe dhahiri. Lakini huu ni mstari mwepesi sana, lakini una maana kubwa mno wa jinsi ambavyo siri za ndani hazitakiwi kutolewa nje. Kama kuna ugomvi labda, ama kuna matatizo, kuna nini, hizo ni siri hazitakiwi kuwa dhahiri kwa watu wengine. Maadui wakiona kwamba nyie mambo yanakwenda upogo, inakuwa rahisi kubomoa penzi lenu. Wanga wanasubiri waone utakavyonimwaga. Ndio ilivyo kwa mastaa wengi, hata wananchi, hata watu wa kawaida, kwamba labda wanapoona kwamba mnapendana sana, basi wataomba lolote litokee ili uhusiano huo uweze kuvunjika, na hiyo ndio furaha yao. So unajua tena kuna binadamu tulivyoumbwa, eh? Yaani mtu anafurahi wewe mambo yako yakienda vibaya. Sasa ndio hivyo, wanga wanasubiri waone jinsi ambavyo huyo mwanamke atamwaga Alikiba. Anamalizia na maneno haya mwishoni mwishoni kwamba wa mbili awe wa mbili, wa kwanza tu wa kweli. Hii ni sehemu ambayo kila mmoja amepanda ile kiza juu, na hii ndio inaonyesha jinsi ambavyo hawa jamani wanamuziki wazuri sana, sio wababaishaji. Wa mbili ya wa mbili, wa kwanza tu wa kweli. Ni mstari fulani hivi ambao uko kiufundi sana. So baada ya hapo wanashirikiana kuimba chorus. Kuna sehemu Ali anamuitikia harmony nzuri sana mwishoni pale. Wako sasa hii location ambayo ni ya studio, kuna kila mmoja yuko na msichana hivi na hivi. Safi sana, nimependa sana combination hii hapa. Yani ni wimbo ambao unaona kabisa kwamba kila mmoja ametoa yake, nguvu yake yote. Hakuna mtu ambaye amepwaya, kila mmoja ameimba vile ambavyo ameweza kuimba na amejibeba vizuri sana katika wimbo huu. Lakini kile ambacho wamethibitisha hawa jamaa wawili ni kwamba uwezo wao ni mkubwa sana katika sauti.
Wana uwezo mkubwa sana, ni miongoni mwa wasanii ambao tunajivunia sana kuwa nao hapa Tanzania. Bonge moja la wimbo, utunzi, mashairi, Kiswahili walichokitumia, namna walivyocheza na maneno, wordplay na nini, production na ule upwani uliowekwa, oriental uliowekwa mle ndani, safi sana. Video amefanya Hanscana na director ambaye kikweli sasa hivi nadhani yuko full booked kwa sababu ana video nyingi sana amefululiza hapa za kina Darasa, Maua Sama, hii hapa na nyingine nyingi, na zote zina ubora. Sasa ni kazi kwa kweli kuweza kumaintain hiyo quality. Video nzuri sana, iko nje, iko ndani, mavazi waliovaa simple lakini wamependeza sana, very nice, very organized. Na ni wimbo ambao kama ambavyo unaona tayari sasa hivi uko namba 1 katika trending videos, na mpaka naongea sasa hivi video ina views zaidi ya 660,000. Kwa hiyo inakwenda vizuri sana na bila shaka itafikisha views nyingi sana. Naona comments hapa zipo 4700 zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba itafanya vizuri sana. Ni wimbo mzuri, vocally speaking, hawa jamaa ni monsters katika upande wa sauti. Ngoma nzuri sana, ni nzuri sana kumdedicate mpenzi wako kama ambavyo nimesema. Ni wimbo ambao unampa mamlaka mpenzi wako, mke wako. Unamjengea mazingira na kujiamini kwamba yeye ana nafasi kubwa sana katika maisha yako, na kama ikitokea ukamkosa, basi maisha yako hayawezi kuwa kawaida tena, hayawezi kuwa kama ilivyokuwa zamani. So it's a nice song, big up sana kwa Ali pamoja na Aslay. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako pia nione mtazamo wako.